Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Dkt. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano oye! Mheshimiwa Dkt. Hussein Mwinyi oye! Mimi Balozi Dr. Batilda Buriani, Mkuu wa Mkoa wa Tabora, leo tarehe 22 mwezi wa 9 2023 ninaukabidhi Mwenge wa Uhuru wa 2023 ndugu yangu Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba, Mkuu wa Mkoa wa Singida, ukiwa salama kama unavyoona, unawaka na unameremeta. Pia ninakukabidhi wakimbiza Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa sita wakiongozwa na kiongozi bingwa kabisa mwamba, ndugu yetu Abdalla Shaib Karim, na kukabidhi pia kama ulivyoona wana afya njema, nuru wanameremeta kabisa. Vile vile nakukabidhi wakufunzi wa kitaifa wawili na viongozi watatu kutoka ofisi ya makamu wa rais wanashirika masuala ya mazingira, wote kwa pamoja wakiwa na afya njema, sia njema, hari, nuru na ari kubwa ya kufanya kazi. Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoa wa Tabora umepitia miradi 50 yenye thamani ya shilingi bilioni 22 milioni 221 na laki nane na themanini na sita na mia tatu na moja. Yote yamefanyika kulingana na vigezo vya ujumbe wa Mwenge, ambapo Mwenge umekimbizwa katika halmashauri 8 umbali wa kilomita 1386. Kwa heshima na taadhima na ukabidhi mwenge huu ukiwa na kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Kuombea Mwenyezi Mungu akuwezeshe mwenge huu uweze ukakimbiza salama katika mkoa wako na Mungu akubariki.
Mimi Peter Joseph Serukamba nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru na wakimbiza mwenge sita wa kitaifa wakiongozwa na ndugu yetu Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Kitaifa 2023. Aidha, nakiri kuwapokea wakufunzi wawili na maafisa kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira katika mkoa wa Singida. Mwenge wa Uhuru utazindua na kutembelea na kuweka majiwe ya msingi yenye jumla ya shilingi bilioni 15.3, miradi yote 42 na programu 35 za ushirika wa dawa za kulevya, rushwa, malaria na mapambano dhidi ya ukimwi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Balozi Dr. Batilda Buriani, mkuu wa mkoa wa Tabora, ninakukabidhi rasmi Mwenge wa Uhuru kwa ndugu yangu kama ambavyo tumekabidhiana rasmi, na hivyo basi nakuombea kila la heri, Mwenyezi Mungu akujalie.